Dada.
Safi.
Sijui unaitwa nani?
Mariam.
Oh, unaitwa Mariam.
Yeah.
Ah, jina lako zuri. Karibu matunda. Ila unajua kitu gani kimenileta hapa? Mariam, nisikilize basi.
Nakusikia, nakusikia.
Unajua kuna jambo moja limenileta hapa, nataka nikueleze. Nataka nikwambie hivi, kuwa nakupenda. Umekuwa ni msichana mrembo sana. Kwa umenivutia. Sasa Mariam, mbona
Nakusikia, nakusikia.
kwanza unajua mimi ni nani? Eh?
Nani?
Mi waziri. Unajua waziri? Mimi waziri wa Daruso.
Eh? Karibu.
Eh, karibu matunda, karibu ule.
Asante.
Kwa hiyo umesikia? Mimi ni waziri wa Daruso. Kwa hiyo sasa ukishanikubalia mambo yatakuwa safi kabisa. Kila kitu si tunalipwa Daruso. Hujai kusikia tunalipwa? Matumizi yote.
Kweli?
Eh, mimi si waziri, nipo Daruso ninalipwa.
Are you sure?
Kwa nini?
Kweli.
I'm sure.
Kweli?
Kaka za saizi.
Salama, karibu.
Safi, asante bwana.
Fresh.
Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima inakuwa. Sasa dada yangu.
Karibu.
Ulikuwa unakaza mwanzoni. Sio siku shangaa umelegeza.
Hiyo kukaza vipi? Yaani nakaza nini yani?
Eh? Ulikuwa unakaza kwamba unakata kataa kwamba hutaki mapenzi nini, ila mwisho wa siku unashangaa umekubali.
Oya, wewe anakuhusu nini?
Kaka, subiri kwanza.
Sikiliza wewe.
Subiri kaka, nikwambia kitu.
Tuheshimiane. Umekuta sisi tuko hapa tunaharibiana. Mimi nishakwambia simaindi vitu vyako, wewe mtoka.
Sio kuharibiana, sio kuharibiana.
Hebu nisikilize wewe.
Kuwa mfano bora wewe
Mfano wapi?
Naomba
kiongozi.
Yaani mwanangu nakwambia usinichi uache.
Sio snitch, uso ungwana.
yaani wewe unajua unakuwa unakosea lakini.
Wewe unazingua.
Kiongozi mkubwa hapa chuoni.
Sikiliza, unazingua.
Toa mfano bora kwa raia wako. Sio nakuharibia.
Wewe unavyoniona siku nyingine, hebu jaribu kuniona kama kituo cha polisi. Kumbe mnatumia uongozi wenu kutongoza wadada.
Huo sio ungwana. Ukiongozi au ongozo? Dada, kuwa makini, hapa ndio chuoni.
Asante.
Hapa chuoni kuna mambo mengi. Kuna kuibiwa pesa na kuibiwa mapenzi. Kwa hiyo dada, uwe makini, utapotea.
Thank you.
Kuwa makini.